Na katika kaunti ya Kakamega ni kwamba viongozi wa kidini katika kaunti hiyo wamependekeza kuangazia upya katiba ya Kenya, wakidai kuwa matakwa mengi ya Gen Z yamo kwenye katiba na basi kuwa vigumu kwa rais kuyazingatia bila kwenda kinyume cha katiba. Mwanahabari wetu Dan Ndunde ametuandalia taarifa hiyo kwa kina.
Muungano wa viongozi wa kidini wa Mumbo Region Clergy Association wakihutubia wanahabari mjini Kakamega wameitaka serikali kuzingatia kubadili baadhi ya vipengee kwenye katiba ambavyo huenda vinafinya ama vinamfinya Mkenya wa kawaida.
As a church, we fully support the demands you are raising, but some are enshrined in the constitution of the country, such as to remove the office of women count rep, among others. We hereby advise the government to revisit the constitution for amendment to enable citizens include in what they think is better for this country. Public participation to be done up to what level to enable everyone participate by giving their views. As concerns selection of religious leaders to join those 100 delegates in dialogue committee with the president, there should be regional balance of clergy, not just from Nairobi.
Aidha, wameitaka serikali kuwaachilia wote waliokamatwa kwa maandamano ya Gen Z kando na kugharamia matibabu ya waliojeruhiwa katika jitihada za kuleta uwiano nchini.
We appeal to the state to free those arrested during maandamano demonstration or time. We are aware some of them did violate the law, but let them be forgiven and be warned not to repeat that again. This is for the sake of our country's peace and unity.
Some of the things that were done were not good. They violated the law. But as a church, we want to request for forgiveness to all of them that did that, and let the government step in to support them and pay those medical bills so that those children can come out. Some of them are students. They're supposed to be in school and they cannot afford that.
Na kwenye suala la siasa kanisani, wanapendekeza kuwapa wanasiasa fursa ya kuhudhuria ibada kama Wakenya wengine, ila kuzuia hotuba za kisiasa madhabahuni.
Lies to people. Let someone in the church service or funeral service be recognized as one of our leaders with us, but not have speech in the pulpit.
We are preaching unity, we are preaching love, we are preaching the word of God. So that's why we are saying that even if they came to church, they are coming to worship God. They are coming to be with us, but not to come and are given a platform. It should not be a platform where they can come and begin to, you know, call one another's names and fight one another.
All politicians are Kenyans. The clergy are Kenyans. The president and even the youth, all of them are Kenyans. So whenever Kenyans are meeting together in the church or whatever in the field, we are all Kenyans and we need one another.
Haya yanajiri wakati rais wa nchi William Ruto akikutana na vijana wa Gen Z kwenye mtandao kujadili masuala tata ambao vijana hao wanateta hayajakuwa vema. Nikiripotia habari za Tvmagharibi kutoka mjini Kakamega, naitwa Dan Ndunde.